Tumsifu Yesu Kristo. Mhashamu Baba Askofu Jude Thaddaeus Ruwa'ichi, Askofu Mkuu wa Jimbo Kuu la Dar es Salaam, Mwadhama Kardinali Polycarp Pengo, Askofu Mkuu mstaafu wa Jimbo Kuu la Dar es Salaam, Mhashamu Baba Salutaris Libena, Askofu wa Jimbo la Ifakara, waheshimiwa mapadri, nashukuru Father Masamba amewatambulisha wote na watambua uwepo wenu, watawa, uongozi wa mkoa ukiwakilishwa na RAS. Nitambue uwepo wa wageni wengine ambao nitawataja baadaye wakati nawashukuru, ila niombe itifaki imezingatiwa, nikitambua hasa uwepo wa viongozi wa dini, Sheikh Mtupa ndugu yangu, rafiki yangu na mchungaji Mwenyegoa, na wapendwa wote wana Kibaha. Wamakonde wanasema msemo mmoja, silambo sawene kunyopa, mahali pa watu unapoenda ogopa. Tujipigie makofi. Sitowashukuru wana Kibaha kwa makundi siku ya leo. Tutachagua majuma mawili matatu yajayo, tutapika pataliwa na tutashukuliana kwa makundi. Sawa jamani? Leo tuwashukuru wengine. Sawa jamani? Watoto nipeni 5. Sawa jamani? Kwa ujumla niseme wana Kibaha tunawashukuru sana. Hatuna haja ya kusema moja moja. Mimi mniruhusu kwa japo kwa ufupi sana niseme salamu za shukrani kwa wafuatao. Mosi, nimshukuru sana Mhashamu Baba Askofu Mkuu Jude Thaddaeus Ruwa'ichi ambaye ametuongozea ibada ya leo na ibada muhimu sana ya kutabaruku kanisa letu. Kama mlivyoangalia nyinyi mliokuwa karibu na mbali na wale walioangalia katika luninga huko, ibada hii ni muhimu, na alikuwa anafanya kwa umakini, kwa taratibu, kuonyesha utukufu wa mahali hapa. Mhashamu Baba Askofu, tunakushukuru sana, asante sana. Ingekuwa tunafanya sisi wenyewe tungepaka mafuta ya samli tungemaliza mina kangwele, lakini amehitaji mafuta ya Krisma na ameyamimina mengi. Baba, tunakushukuru, mikono imechafuka na muda umechoka. Kwa kifupi tuseme asante kwa kazi kubwa uliofanya. Nimshukuru kwa nafasi ya pili Mwadhama Polycarp Kardinali Pengo aliyekuwa askofu mkuu wa Jimbo Kuu la Dar es Salaam. Mwezi Mei mwaka 2010 alinialika hapa kuwa paroko, nikichukua nafasi ya Father Alista Makubi. Mwanzoni ilikuwa sio rahisi, nilisema tutaanza wapi, tutaenda wapi? Lakini wana Kibaha tulianza hatua kwa hatua mpaka tumefika tarehe ya leo 30 Januari 2022 tumetimiza kazi hiyo. Namshukuru Mwadhama kwa mambo kama matatu haraka haraka. Uzoefu wa ujenzi alinipa, nilikaa kule Mafia miaka 7, nilijenga Mafia, na mnakumbuka katika birthday yake aliwaambia huyu ana uzoefu kutoka Mafia, na kweli nilikuwa na uzoefu. Lakini namshukuru kwa kuja mara kwa mara. Alikuwa anakuja kila baada ya majuma mawili, alikuwa akauki anakuja hapa na anaulizia. Kuna mambo mengine tulibadilisha katika ujenzi kutokana na maelekezo yake. Na wale wanaofahamu sakristia iko hollow space, kulikuwa na vyumba kama vitatu, alisema hizi kuta zitawasumbua, wekeni hollow space, mapadri wakija hata 70 waweze kukaa. Na kwa kweli tungevalia humu ndani wote tungekaa. Baba, tunakushukuru kwa kuja na kwa ushauri wako wa ujenzi, asante sana. Nimshukuru kwa mawili tena madogo. La pili au la tatu ni pale ambapo alikuja kwa birthday yake ya miaka 75 na aliruhusu ombi nililompa tufanye harambee kwa miaka yangu 50 ya kuzaliwa mwaka 2016. Matukio yote alikuja na tulipata fedha ambayo ilituwezesha kufanya kazi hii. Lakini mwisho, masalia haya tuliyopata ya Josephine Bakhita tumeyapata kwa sababu alikuwa na akiba kwake. Kuyapata John Bosco ilibidi tutumie miezi 6 au 7.
Lakini Mhashamu Baba Askofu Yuda Thaddaeus Ruwa'ichi alisema popote mkiyapata yawe authentic lyrics basi myachukue. Nilivyomfuata Mwadhama akasema jungu kuu alikosi ukoko, nitakapoyaona nitakuletea mwanangu. Baba Mwadhama, asante sana kwa masalia haya ambayo alitoka kwako. Vinginevyo tungeitabaruku altare kavukavu bila ya masalia, tungekaa muda mrefu sana. Ni mshukuru kwa nafasi ya tatu Mhashamu Baba Askofu Salutaris Libena. Yeye amekuwa kaka, rafiki na mshauri, sio tu kwa mambo ya ibada lakini mambo mengine. Alipomaliza kikao chake kule baraza la maaskofu akasema, Father, nitakuja hapo Kibaha. Baba Libena, tunakushukuru sana. Ni washukuru mapadri wenzangu, ni waombe niwasimamishe hapa. Kwanza aje Father Novatus Mbaula, aje Father Alista Makubi, aje Kamanda Mukandala, aje Father Edes, aje Father Ngate, na waje watoto waliozaliwa hapa, Father Tito pamoja na Father Deo Chale kama amekuja. Wanze kwa seniority Father Novatus Mbaula, wewe ndio mkubwa. Haya, Father Tito kaa pale. Kwa wale wana Kibaha, tukiondoa Father muasisi wa kanisa hili Father Manfred ambaye aliasisi kanisa hili mwaka 972 na leo tunatimiza miaka 50 ya parokia hii. Makofi mengi. Alafu baadaye Monsignor Mbiko alifika kwa muda mfupi, lakini alikaa kwa muda mrefu Father John Lange. Samahani, Father Masamba njoo, Novatu, samahani tena kichwa hiki sio kompyuta tena. Father Masamba nawe njoo. Asante Father Masamba njoo. Hawa ndio waliohudumu hapa. Waanzilishi wetu wawili wameshachukuliwa mbele ya haki, watatu Father Venance Tegete, Father Monsignor Mbiku pamoja siji baba Father Manfred. Mhashamu Baba Askofu ananiambia Father Manfred bado yupo, ni mtu mzima. Father John Lange na miaka 91 sasa ameshindwa kufika hapa. Hawa ndio walioasisi hii kazi, usione vinaelea sio mimi peke yangu, hawa waliasisi kwa michoro, kwa mawazo, na marehemu Father Tegete ndio aliasisi hata wazo sio tu la michoro ya hapa. Aliomba kiwanja cha mkoani kikaingia mgogoro kidogo, lakini Mungu atasaidia kitarudi. Alisema tujenge kanisa kubwa kule. Father Novatus, Kamanda, Father Lista, Father Tito, Father Edes, Father Ngate na Father Nico, na washukuru sana kwa msingi mlioweka, na mimi nikapata wepesi, sio tu wa simenti lakini hasa kwa watu kuandaa. Asanteni sana, naomba mkaketi.